Naam, katika maisha ya kawaida ndugu mpenzi mtazamaji, mtoto anapoondoka nyumbani huwa kinachosubiriwa kwa hamu sana na kwa nguvu kubwa ni kauli ya mzazi atasema nini. Haijalishi unaozesha ama unaozeshwa, mara nyingi kauli ya mwisho ambayo inasubiriwa sana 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 inakuwa ni ya mzazi. Atazungumza nini katika siku ya kumwaga mwanae? Atazungumza nini katika siku ambayo mtoto wake atakuwa na nafasi ama na njia ama na namna ambavyo atakuwa anaondoka nyumbani. Kiuhalisia hakuna kitu ambacho twende mbele turudi nyuma huwa kinawaumiza na kuwahuzunisha wazazi pale ambapo mtoto anakuwa anaondoka. Vivyo hivyo kwa mlezi, sije ukasema leo bwana Hatua mbona amekuwa mbaguzi, anazungumzia walezi wazazi tu. Of course kuna walezi ambao wanaishi vizuri sana na watoto wao kwa upendo mkubwa, huenda kuliko hata upendo ambao wangeupata wakiwa na wazazi wa kuwazaa kwa damu, kwa sababu ni mara nyingi tumeshuhudia wazazi wakitelekeza watoto wao, wengine wakiwatupa kabisa maskini, kitu ambacho sio kizuri. Lakini tunapata wasamaria wema wenye mioyo mizuri kabisa kuwalea, kuwakuza na kuhakikisha anafika sehemu, na ndicho kinachofanyika katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanaamini kinafanyika ni kwamba ni kulea na kukuza vipaji vya watu mbalimbali ambao wamejaribu kujitafuta na wameonyesha kipawa walichonacho, lakini tunatofautiana namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia nafasi za kufika maeneo makubwa zaidi. Unaweza ukawa na kipaji kikubwa lakini usiwe na budget kubwa, lakini usiwe na nafasi ya kufanya muziki wako upush na kusogeza eneo fulani lenye nguvu zaidi, na ndio maana zinazalishwa recording label. Lakini leo watoto ambao tunaamini wamekuwa kutokana na kauli ambayo wameitoa Konde Music Worldwide kwamba tayari wameshakuwa na wanatakiwa kwenda kujitegemea na wakaishi katika uhuru, wakiwa huru katika maisha na mazingira yoyote yale. Leo Cheed na Killy, official Cheed pamoja na Killy wameachiwa Konde Gang, na kuna statement kubwa ambayo imeandikwa na Jembe ni Jembe, na imepostiwa na Jembe ni Jembe, ikiwa ni uongozi, imetolewa na uongozi wa Konde Gang. Managers wa Harmonize wameweka wazi kwamba management nzima ya Konde Gang wako tayari kuachana na Cheed pamoja na Killy, huku mwishoni ikimalizia waraka huo mrefu kabisa ukisema wanapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na wanawatakia mafanikio mema katika kazi zao za hapo baadaye. Kingine ambacho kimewashtua watu wengi ni kwamba Konde Gang ama Konde Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Yani kama kuna namna ambavyo either unadaiana na Cheed ama unadaiana na Killy, inabidi umalizane nao wao wenyewe personally. Konde Gang hawahusiki kwa swala lolote. Sasa kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu sana ni kauli ya Harmonize. Je, atazungumza nini? Atawaambia nini? Atawaambia nini walimwengu? Atawaambia nini Cheed pamoja na Killy? Harmonize kama kawaida, mwamba amecheza kama Pele katika ujumbe mzito kwa hisia kubwa, na hii huenda ikaonyesha ni kwa namna gani kaupendo kalikuwepo ndani ya recording label hiyo. Ni ujumbe gani huo? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia na kugusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Tena unaweza kusubscribe huku unaendelea kuangalia video kwa sababu haita kuifanya ustop ama uache kutizama video yako. Harmonize ameandika hivi, ujumbe mrefu kidogo ambao amechanganya lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili, lakini tutaenda sambamba, naamini utanielewa. Ameandika, my brothers official Cheed and official Killy, mna kila sababu ya kuwa wasanii wakubwa katika hili taifa. Bila shaka njia ni nyeupe na waaminia sana. Nina imani hamtoniangusha. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Video mbili zilizopo ndani kwa gharama za management zilizoongozwa na my brother Traveler zikawe mwanzo wenu mwingine mwema. Love you, I love you brothers. Thanks for beautiful moments, Konde Gang for everybody. Konde Gang, Mungu awatangulie. Amen. Inshallah. Kubwa zaidi ambayo watu wengi wameondoka nayo ni kwamba Hata kama unaachana na watu usiwaache mikono mitupu. Nadhani hiki ni kitu kizuri sana. Mara nyingi huwa anazungumza kwamba watoto wanapoondoka ama mtoto anapoondoka nyumbani, anayesubiriwa zaidi ni mzazi kufahamu, je, atatoa kauli gani ama atasemaje. Sasa kilichokuwa kikisubiriwa ni kauli ya Harmonize. Of course amekuja na kauli yenye nguvu, kauli yenye neema, kauli ambayo naamini watu wengi pia walikuwa wanaisubiri kwamba licha ya kuondoka hawataondoka hivi hivi. Wana video mbili, ina maana kila mmoja video yake na zimetengenezwa na Traveler. Hivyo hizo video zikishatoka ndio itakuwa mwanzo wao mwema wa kujitegemea. Ni moja kati ya vitu tunasema kwamba mtoto anapoolewa unamfungulia hata kakitanda, unamnunulia hata zawadi, visahani, ni nini, dada na nini hivyo. Ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya kwa ndugu zake Cheed pamoja na Killy, ambako yeye anaamini kwa kuwapatia hiyo video ama hizo video mbili zitawasaidia sana kuwasogeza, kwa sababu wanaenda kuanza maisha mapya na wanaenda kuendeleza zaidi muziki pale walipoishia. Hivyo two different videos kwao, ama kwa tafsiri ya haraka haraka inamaanisha kwamba hiyo ni farewell, ile nenda salama, hatuna ugomvi, hatuna uadui na kamwe hatutokubali kupishana. Kitu ambacho wengi wanakisema mitandaoni ni kwamba kwa nini hawa wamekuwa kama kumbikumbi, kila sehemu wako wote, kila eneo wako wote. Lakini wengine wanasema hii inaonyesha ni kwa namna gani upendo umeshamiri kati yao hawa ndugu, upendo umekuwa mkubwa kati ya Killy pamoja na Cheed, na ndio maana most of the time ama mara nyingi zaidi wanatamani kuwa pamoja kila wakati. Ila mpaka sasa bado hatujaona posti yoyote ya Cheed, lakini pia hatujaona posti yoyote ya Killy. Ila ukipita kwenye biography zao wote zinajieleza. Ukipita kwa Cheed anakueleza kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wameshakuwa independent, na ameweka wazi pale kabisa kwamba ukiangalia kwenye page ya Cheed ama Killy ni artist from East Africa, booking, unakutana email ya Cheed. Ukienda kwa Killy booking unakutana namba yake kabisa ya simu, kwamba hao sasa ni wasanii ambao ni independent na wanatakiwa kufanya muziki wenyewe au wanatakiwa kusign katika record label yoyote ile na kuwa huru kabisa. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba ina maana kama kuna mtu yeyote ambaye atatamani kipaji cha Cheed pamoja na Killy, basi huyo mtu ajitahidi kuwa na sehemu ya fedha ya kutosha, kwa sababu ni watu ambao hawatakagi kuachana, muda wote wako pamoja, muda wote wako wote wawili, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kina wapa ugumu hata watu wengine wakitaka kusave ama wakitaka kusaidia. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo tuende mbele turudi nyuma si kitu rahisi na si kazi rahisi sana kufanya management ya wasanii, kwa sababu kumbuka unaenda kusimamia watu wazima ambao wana akili zao timamu, wanajitambua na wana mahitaji yao ya msingi kama watu wazima. Hivyo unapoenda kuwasimamia ni jambo ambalo kiuhalisia lazima uwe muwazi na uwe na strategic plans, ile mipango mikakati ya kuhakikisha hautowaangusha. Hongera Killy na Cheed, ni wasanii huru. Hongera Konde Gang, lakini pia endeleeni kukaza kwa sababu mnakoenda ni kugumu zaidi. Hatua TV with you